Mmoja akasema alikuwa amwamini Yesu. Namba tatu alikuwa ana chuki. But let me tell you, Judas alichaguliwa toka mwanzo amsaliti Yesu. I don't think he had a choice. He had to betray Jesus. Ukikaa na mtu akusaliti, huwa si ati amechagua kukusaliti. Huyo ni mtu alikuwa akusaliti kutoka mwanzo. Ni vile ulikuwa huoni signals. Unajua kuna signals za mtu kama anataka kukubetray. Huwa anabadilika, number one. Hakui vile alikuwa kukujibu, anajibu tofauti. Atakuwa akikuangalia tofauti. Kama ni simu ukimpigia, saa ingine ashiki simu yako. Those are signs of a betrayal. Kwa hivyo always ukiniuliza why do people betray each other, you choose the traitors. Nobody brings traitors into your life. Nani analeta wasaliti kwa maisha yako? Wewe ndio unawachagua, unawaleta kwa maisha yako. Na wako pale kukusaliti. Nani utafuta marafiki? Si ni sisi. Nani huenda party? Number four, it's because most of them don't get what they want from you. Kuna kitu wanafikiria utawafanyia na haufanyi. Pia wanajamu na wanakusaliti. Mtu atakubetray sababu ya huyu. Sababu kubwa kabisa nataka kuonesha shetani kazi yake. Biblia inasema shetani akamuingia nani? Urafiki ambao una shetani ndani, definitely you'll betray one another. Na nikimalizia nitakupa siri ya uokovu. Kutoka mwanzo shetani alipigana na neno la wokovu. Katika Genesis 3, this is why people betray one another. Go to Genesis, let me show you. Sasa ni hivi, mtu akikuletea fujo fujo katika maisha yako anakutatiza, wachana naye, songa mbele. Huyo shetani ameingia ndani, sababu anafikiria hiyo ndio breakthrough yako. Nimwambia Yesu hakuconcentrate at Judas, oh Judas, hey Judas. Hakufikiria hata Judas, hakuambia ombeeni Judas sababu amenisaliti. Ya Judas yalikuwa yamekwisha. Alafu nalia sababu there is betrayal, there is bad blood, there is hatred, there is an understanding, hatuelewani. You are looking at the wrong thing. Forget those things, bro. Focus on Jesus. Get your breakthrough. Tuko pamoja. Wacha tuombe.
Zifanya mbingu na nchi, asiuache